Karibu sana katika Skills Path Networks. Slogan yetu ni kwamba you learn more, you teach more. Ukijifunza bwana, unaweza nawe pia kumfundisha mwingine, na jambo hilo ni la muhimu sana katika maisha yetu. Ukiwa unafahamu jambo, lazima uweze kumfikishia mwingine kwa njia tofauti. Sasa leo na mimi ninakufundisha kupitia Skills Path Networks ili uweze pia kumfundisha mwingine. Leo bwana, tuzungumzie jambo ambalo ni la msingi sana katika maisha ya watoto, ambayo huwa wanahisi ni muhimu kuyasikia katika wazazi wao, kutoka kwa wazazi wao. Kabla tujafika huko, naomba nikwambie kwamba kuna mambo lazima kabla tujasikia maneno hayo. Ni maneno yapi? Twende moja kwa moja katika mada. Sasa ni kwamba watoto wadogo ni watu kamili wenye hisia kama sisi watu wazima, hata kama wakati mwingine hawawezi kusema kwa wazazi wao. Ukweli ni kwamba akili zao ni kama dodoki linalonyonya kimya kimya yale wanayoona tukiyasema na yale ambayo wanayoona tukiyatenda. Kwa mfano, unaweza kusema jambo dogo kwa mtoto bila hata kumaanisha jambo lolote, lakini jambo hilo likawa sumu kwa mtoto wako. Unaweza kuwa na nia njema ya kumlazimisha kufanya kitu fulani sahihi, lakini kwa sababu hujaweza kuelewa na kujali hisia zake, jambo hilo likakosa nafasi kwenye moyo wa mtoto. Sasa jukumu la mzazi ni kuwasaidia watoto kujenga mtazamo sahihi wa maisha, tukawasaidia kuwa na mtazamo chanya na maisha, kujiamini na hata kuwa na nguvu kubwa ya kufanya mambo makubwa katika maisha kadri wanavyokuwa. Na hilo ndio jambo la msingi katika maisha ya mzazi kwa mtoto, kwamba lazima mtengeneze mtoto awe na hisia chanya, aweze kujiamini ili aweze kuyaendea maisha yanayoendelea mbele. Sasa tuwe pamoja tuweze kusikiliza ni mambo gani anayahitaji mtoto wako. Jambo la kwanza, mtoto anatamani asikie kutoka kwako kwamba ninakupenda mtoto wangu. Unaweza kumpa mtoto vitu vingi, lakini kama huwezi kumpa mtoto upendo utakaomzidi. Unapokuwa na tabia ya kumwambia mwanao mara kwa mara kwa kuwa unampenda, unamfanya ajione anathaminika. Kuthaminika ni hitaji la msingi la kila mwanadamu. Sasa wewe mzazi, hebu mwambie mtoto mara kwa mara kwamba unampenda. Hivi ukimwambia mtoto wangu kwamba ninakupenda mwanangu, inakuwa inapendeza zaidi. Mtoto akishajiamini, akishaamini wewe mzazi wake unampenda sana, atakuona kuwa ni mtu mwenye ujasiri na furaha, na yeye pia atakuwa na furaha. Moyo wake utachangamka, atakuwa na utulivu bila kuwa na uhakika upendo wako kwa mzazi wewe. Mtoto hukosa utulivu wa nafsi na moyo wake utakuwa na ombwe na atashindwa kujiamini. Achana na yale mawazo kwamba ukimpenda sana mtoto unamdekeza. Unaweza kumpenda mtoto na bado ukawa na msimamo ule ule wa kuhakikisha kwamba anayafanya yale unayotakiwa, anachotakiwa kukifanya. Sasa jambo lingine, mwambie wewe ni fahari yangu. Ukimwambia mtoto wewe ni fahari yangu, anajisikia vizuri sana. Kwa kawaida watoto wanapenda kuwa na uhakika kuwa wao ni watu wa maana. Ndio maana mara nyingi wanafanya vitu kwa lengo la kusifiwa na wazazi wao. Huo sio udhaifu, bali hitaji lao la msingi la nafsi ni hilo. Nataka kuwa na furaha, wajihisi kwamba wana maana. Mtoto anayeamini wazazi wake wanajisikia fahari na yeye, mara nyingi anakuwa na mtazamo chanya na nafasi yake. Anajitambua kwamba mimi ni mtoto na anakuwa anajua mzazi wangu yuko namna gani. Anakuwa anajithamini, anakuwa anaona thamani yake kwako. Moyo wake unashiba sana na tabia zake zinatulia. Hata kama hukubaliani na mengi kwamba wanayoyafanya, wajibu wako ni kuonesha wewe kama mzazi unatambua juhudi wanazozifanya kufikia malengo fulani. Lakini kwa mtoto usiwe na matarajio makubwa sana.
Kwamba kiasi kwamba mtoto anajikuta muda wote yuko kwenye shinikizo, fanya hivi, sio na nini, hujafanya hivi. Usitarajie faida kwanza, matarajio makubwa, kwamba kiasi kwamba unapoteza ile nafasi ya kuwa kwamba huyu ni mtoto. Kama ni kwenye masomo, usubiri awe wa kwanza ili ndo utambue kwamba unaweza ukampongeza kwa kila hatua. Mpongeze kwa kila hatua ambayo anayopiga anapoelekea kwenye usahihi. Kama ni tabia fulani, usubiri awe mkamilifu ili umtambue. Tambua kila badiliko dogo jema na analolionyesha kwako. Kwa mwambie wewe mtoto ni fahari yangu, anajihisi furaha na anajua kwamba ninathaminika, mzazi wangu ananithamini. Jambo lingine ambalo watoto wanatamani kusikia, wanapenda kuyasikia kwa wazazi, kutoka kwa wazazi, mwambie kuna mara nyingine mzazi anafanya mistake, anafanya kitu lakini akishafanya huyu mtoto nisingefanya hivi. Sasa anataka kusikia nisamehe, nimekosea. Mwambie tu, mwanangu, hapa mimi nisamehe mwanangu, nimekosea. Wakati mwingine kama wazazi huwa hawapendi kuonekana kuwa tunakosea, ingawa tunapenda watoto wajifunze kwamba kuomba msamaha pale wanapokosea. Hatui tayari kuwa mfano wa kukiri makosa yetu na kuomba msamaha. Mtoto anahitaji kusikia ukiri wa makosa yako, na sio kwamba unapoteza mamlaka. Kumwambia mtoto kweli kwamba umekosea, unapokubali kuwa umekosea, unapanda mbegu jema na kuomba msamaha. Unapanda mbegu ambayo ni njema kwa mtoto, kwamba anaweza naye akawa kwamba baba alishawahi kuomba msamaha, kwamba kuomba msamaha ni jambo la msingi sana, kwa anakuwa na mbegu bora ya kuomba msamaha. Ukimwambia mwanao nisamehe, unamuonesha kuwa na wewe ni binadamu unayeweza kukosea na atakuamini zaidi. Sambamba na hivyo, kumwomba msamaha ni kwamba unahitaji kujenga tabia ya kumsamehe. Mtoto anapokosea, onesha mfano, kuachilia kwamba kosa lisiwe sababu ya kuvunja uhusiano wako na yeye. Jambo lingine ni kwamba anataka umsikilize. Kwa mfano, anaweza baba, niambie mwanangu, nakusikiliza. Ukimwambia nakusikiliza, anakuwa attention. Binadamu tunapenda kusikiliza pia, awe mtoto awe mtu mzima, anapenda kusikiliza. Unapoongea na mtu asiye na tabia ya kukusikiliza, unajisikia vibaya sana. Chukulia unaongea na mtu anaendelea kuchati, afanye kitu, afanye kile na kile, utajiona kwamba huyu jamaa anisikilizi. Kwa hiyo na mtoto anasikiliza, anataka hivyo hivyo. Unajiona huna thamani kwake, na hali hii inapoendelea kwa muda mrefu inaweza kufanya ukawa na wasiwasi na vile ulivyo, unaanza kujidharau. Hivyo hivyo watoto wetu pamoja na udogo wao wanapenda sana kujua kwamba kuwa wanasikilizwa. Kumsikiliza mtoto kunagusa moyo wake, kwa sababu anajisikia unajali na kumheshimu kama binadamu aliyetimamu. Kwa wazazi lazima tutambue hili, itakuwa ni jambo la msingi sana. Kusikiliza maana yake ni kwamba unampa muda na masikio yako na kumpa usikivu. Pia kumsikiliza mtoto ni pamoja na kuvumilia mawazo yake. Badala ya kutoa maelekezo ya nini afanye muda wote, unaweza kumpa nafasi ya kusema mawazo yake, hata kama unadhani hayana mantiki, kwamba ikiwa kuna haja ya kumrekebisha, kumwelekeza, fanya hivyo kwa upendo baada ya kuwa ushamsikiliza. Mtoto anayeelelewa kwenye mazingira kama ya namna hii ya kusikiliza, anajenga tabia ya kuwa mkweli, anajiamini na anaweza akafanya maamuzi mazuri ambayo ni sahihi. Mwambie pia mwanao anataka kusikia kwamba unamwambia mwanangu, unawajibika. Umekutana na watu kwamba wanaopenda kubebesha wengine lawama.
hata kwa makosa yao wenyewe. Mtu anasababisha kosa lakini anamlaumu mwingine. Wapo pia wavivu lakini wenye tabia ya kuwalalamikia na kuwakosoa wale wanaojaribu kufanya kitu. Watu hawa hawajajifunza kuwajibika. Ukiwa mwajibikaji, kwa kawaida unajua kile unachotakiwa kufanya. Unapokuwa mwajibikaji, hutegemei watu wengine wafanye badala yako. Hutafuti mtu wa kumlaumu kwamba mambo yanapokwenda mrama ndivyo sivyo. Hauogopi kufanya maamuzi na kuwajibika katika maamuzi yale. Pia jukumu la mzazi kwa mtoto, mfundishe mtoto uwajibikaji kwa kujenga tabia ya kuongozwa na malengo anapofanya majukumu uliyompa. Pale anaposhindwa kufikia malengo au hata pale anapokosea, mwajibishe na aone matokeo ya kutomfikia. Yaani akishinda kufikia malengo, mwajibishe ili aone kwamba sijafikia malengo niliyokuwa nayo. Pia mpe mtoto fursa ya kufanya maamuzi yanayomhusu. Usimfanye mtoto awe ni mwenye kusubiri kuambiwa nini cha kufanya kila wakati. Pale anapohitaji mawazo, msaidie bila kumnyang'anya uhuru wake. Mtoto anajihisi vizuri katika kumwajibisha, na akiwa anaona unachomwajibisha ni kitu cha muhimu sana, akiwa anakitambua. Ukiwa na bidii utafanikiwa. Mwambie ukiwa na bidii utafanikiwa. Unamtia moyo. Watu wengi wanaamini mafanikio huja kwa muujiza. Wanafikiri kufanikiwa ni bahati au kismati. Ili ufanikiwe lazima kwamba uombewe, basi upate msaada wa nguvu za giza pengine. Mawazo kama haya yamefanya watu wengi watumie muda mwingi kudanganyika kuliko kufanya kazi. Jambo moja liko wazi kwamba wanafanya kazi kwa bidii. Watu waliofanikiwa wanafanya kazi kwa bidii na kujituma. Hawasubiri kusaidiwa wala hawasubiri muujiza utokee. Muujiza wanaojua wao ni kujifunza mambo mapya na kuchukua hatua. Tunajifunza kwamba kuingiza mawazo haya kwa watoto wetu, hakuna mafanikio yanayopatikana kwa njia za mkato. Mwambie ukiwa na bidii utafanikiwa. Kwa anajua kwamba kumbe kila kitu lazima niwe na bidii. Hakuna kitu kingine, lazima niwe na bidii. Lazima mtoto ajue bila kufanya kazi kwa juhudi na maarifa hawezi kufanikiwa. Lakini pia ni vyema mtoto ajue kwamba Mungu amempa kila anachokihitaji kupata mafanikio kulingana na uwezo wake. Kilicho na muhimu cha maana ni yeye kuelewa ulipo uwezo wake na aufanyie kazi vipi. Mtoto akiwa na nidhamu ya maisha itakuwa rahisi kwake kupata mafanikio anayohitaji sasa, lakini pia ya baadaye. Kwa hiyo hili ni jukumu la mzazi. Mwambie unawajibika, mwambie nakupenda, mwambie nakusikiliza, mwambie ukifanya bidii ukiwa na bidii utafanikiwa. Sasa haya ni mawazo mazuri. Kwa nini usishare na mwingine? Nikuombe ushare na mwingine. Usisahau kuniandikia comment hapo chini kwa mawazo mazuri kama haya, ushauri na nyingine nyingi. Maoni mazuri yanajenga, kama unavyokwenda kumhamasisha mtoto kwamba aweze kuwa mtoto bora, aweze kuwa na tija katika jamii. Maarifa yanajenga na kitu ambacho hakijengi hakina thamani. Karibu sana, na hii ni Skills Path Networks, learn more, teach more. Karibu sana.